Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hawajajenga jengo. Wa TANROADS wako hapa, Chief Executive Mfugale huko hapa. Haya, hii message sasa muipate. Hawa wameanza 2017 wameshajenga jengo, ninyi bado mmepanga. Sasa nataka huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa 6 Wanajenga na wao. Liko wapi jengo lao? Mbona halijaisha na wameanza siku nyingi? Sasa kabla ya mwaka huu haujaisha, jengo la TANROADS nalo likamilike hapa Dodoma. Kwa hiyo nawapongeza sana TARURA na kupongeza sana Sefu. Ninajua na wewe ulikuwa TANROADS, ulikuwa mkurugenzi, tukakuhamisha tukakupeleka TARURA uende kwenda kusimamia. Umeanza vizuri, endelea hivyo. Lakini pia nitoe tahadhari. Mumejenga jengo la makao makuu. Sasa isiji ikawa ndiyo utaratibu, kila mahali kuna jengo la TARURA, kila mahali mnanunua viwanja. Nasikia hizi fedha za TARURA zilianzishwa kwa mujibu wa sheria, na fedha hizi lazima zitumike kutengeneza barabara. Mkianzisha miradi ya kujenga tu nyumba nyumba nyumba, inawezekana makusudi ya kuanzishwa TARURA yakabadilika. Mmejenga hili na wapongeza, lakini kwenye maeneo mengine, kwenye wilaya zingine, tumieni majengo ya serikali. Nitamshangaa sana mkurugenzi wa wilaya awanyime ofisi TARURA wakati mnatengeneza barabara za halmashauri za wilaya. Nitamshangaa sana mkuu wa mkoa awanyime ofisi TARURA wakati mnatengeneza barabara katika mkoa wake. Lengo fedha nyingi zitumike kwenye miradi ya barabara, lakini nawapongeza kwa kujenga jengo hili ambalo ni zuri sana. TARURA oye! TARURA oye! Ndugu zangu wananchi, kama nilivyosema, kila kitu kikipangwa kinawezekana. Tulipanga kujenga Stiegler's Gorge kwa trilioni 7.5, imewezekana kwa kutumia fedha za ndani. Tulipanga kujenga reli ya kisasa ya kutoka Dar es Salaam, Dodoma mpaka Mwanza, imeshaanza mradi kwa zaidi ya trilioni 6.5. Tumeamua kujenga uwanja wa ndege wa Msalato, imewezekana. Tunajenga kilomita 110 za mzunguko Dodoma, imewezekana. Tunajenga makao makuu ya Dodoma na nyumba zote zimeshajengwa, mawaziri wote wameshahamia hapa, imewezekana. Tumeamua kuwa na hospitali nyingi hapa Dodoma, Benjamin Mkapa, kuna hospitali nyingine ya Uhuru inajengwa na kadhalika, imewezekana. Tumshukuru sana Mungu. Tumshukuru sana Mungu, lakini tujipongeze sisi wote wa Tanzania kwamba yale tunayoyapanga yamewezekana. Na kuwezekana kwa haya yote tuliyoyapanga itupe ujasiri wa sisi wa Tanzania kutembea kifua mbele kwamba tunaweza kufanya mabadiliko katika taifa hili. Leo ninapozungumza tumepata fedha za msamaha. Bodi ya wakurugenzi ya IMF imeidhinisha leo dola za Marekani milioni 14.3 za msamaha wa kodi wa madeni tuliyokuwa nayo, na kwa sababu tulipambana vizuri sana na ugonjwa wa corona.
Msamaha huu umekuja wakati mwafaka, na nimepanga leo nitamwandikia barua mkurugenzi mkuu wa IMF kwa niaba ya Watanzania kuwapongeza kwamba wametambua juhudi zetu na kwamba fedha hizi tutazitumia pia kuendelea kupambana na corona, lakini na kuzishughulikia katika maendeleo mengine ambayo yatatusaidia corona isije tena katika nchi yetu. Ukishatengeneza barabara nzuri, watu wakapita haraka, hata yule mdudu wa corona hawezi kumsogelea yule anayekimbia haraka. Ukishatengeneza hospitali nzuri au uwanja wa ndege mzuri, corona itapotea. Hata ukilipa mishahara au ukasaidia nini, kile kitaspidi corona isitupate haraka. Kwa hiyo kwa niaba yenu ndugu zangu wa Tanzania, ninawashukuru IMF kwa msaada huo mkubwa wa dola milioni 14.2 ambao bodi ya wakurugenzi iliapprove jana kule Marekani. Tanzania oye! IMF oye! Ndugu zangu, nimekuja hapa pia kwa ajili ya kugawa pikipiki. Katika kikao chetu na watendaji wa tarafa niliwaahidi kwamba katika nchi nzima tuna maofisa tarafa, mnawahitaji maofisa tawala, maofisa tarafa 570, na kikubwa walichokuwa wanahangaika nacho ni usafiri. Na maofisa tarafa hawa ndio watendaji wakuu katika tarafa, ndio wasimamizi wa ulinzi na usalama katika tarafa. Hawa ndio wawakilishi wa madc katika tarafa. Ni watu muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Hawa ndio wasimamizi wa miradi mbalimbali inayotekelezwa katika tarafa. Waliniambia katika mkutano ule kwamba pikipiki hawana, ambacho ndicho nyenzo muhimu ya kuwasaidia katika utendaji wa kazi zao. Tulizungumza na Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Utumishi, Mheshimiwa Kapteni Mkuchika, na bahati nzuri yuko hapa, pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi, pamoja na TAMISEMI, tukatoa bilioni 1 kwamba zikatumike kwenda kununua hizi pikipiki katika mikoa yote ya Tanzania. Nimekuwa nikishuhudia kwenye TV pikipiki zikiwa zinagawiwa maeneo mbalimbali ya mikoa yetu na wilaya zetu. Na leo nimekuja kushuhudia mwenyewe kwamba katika pikipiki zilizokuwa zimepangwa kununuliwa ambazo zilikuwa 300 na kitu, zimenunuliwa 480. 448. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana wale wote waliohusika katika mchakato mzima wa kupata hizi pikipiki. Kwa hiyo sasa pikipiki zilizokuwepo pamoja na hizi pikipiki 448, hakuna katibu tarafa au ofisa tarafa atakayekuwa hana pikipiki. Wote 400, wote 570 watakuwa wamekamilika kupata pikipiki. Niwaombe maofisa tarafa akabidhiwe kwa maandishi, asaini, ili kusudi akiharibu au ikipotea ailipe hiyo pikipiki. Hakuna vya bure Tanzania. Hizi ni fedha za walipa kodi za Watanzania. Watanzania maskini wamechanga bilioni 1 kwa ajili ya kurahisisha ufanyakazi wa maofisa tarafa. Kwa hiyo niwaombe sana maofisa tarafa, mkazitunze hizi pikipiki, mkazitumie vizuri. Hata kama ni ofisa tarafa mwanamama, usiache hiyo pikipiki, utakuwa unapakiwa hata na mume wako au hata na mshikaji wako unapoenda kufanya kazi, ili mradi ukafike kwenda kushughulikia matatizo ya wananchi katika tarafa ile. Ni matumaini yangu zitatunzwa Ilikuwa baadaye, leo tumemaliza swala la maofisa tarafa. Siku zinazokuja tutaendelea mpaka hata kwa watendaji wa kata. Napo tutaendelea ili watendaji wengi wa serikali wapate hizi usafiri ambao utawarahisishia katika kazi zao. Ndugu zangu wananchi wa hapa, ninajua wananchi wa hapa mpo. Tunawashukuru sana kwa makaribisho mliotuletea, ambapo tumeweza kuwa na sisi sehemu ya vijiji hivi vilivyoko hapa, ikiwepo kijiji cha Mtumba. Napenda niwahakikishie wananchi wa hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.